Hello rafiki yangu, nimekuwa nikisema kwamba haya ni majira ya viwango vipya. Mungu wetu ana tabia moja ya kwamba ukianza kutembea naye, ukianza kutembea na neno lake, anakutoa kiwango kimoja kwenda kingine. Kwa hivyo Mungu wetu si Mungu wa kukuweka sehemu moja kwa muda mrefu, ni Mungu ambaye anakutoa kiwango kimoja kwenda kingine. Na ndio sababu ukisoma Biblia ya Kiingereza katika kitabu cha Zaburi 75 inasema promotion comes from the Lord. Inamaanisha Mungu pia ana tabia ya kupromote, ana tabia ya kututoa kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Kwa hivyo na leo sasa nilikuwa najaribu kutafakari moja ya mambo ambayo yanaweza yakatusaidia kuchochea kutoka kwenye kiwango tulichopo na kwenda kwenye kiwango kingine, na Mungu akasema na mimi kupitia Roho wangu kwamba kati ya vitu ambavyo tunapaswa kuvijua na kuwa established na kusimamia ni kwamba tunapaswa kujijua sisi ni nani ndani ya Kristo. Kwamba tunapofahamu sisi ni nani ndani ya Kristo, hatutolewi kwenye msingi wa Ukristo. Na watu wengi wanashindana, watu wengi wanaishi maisha ya kushindana, watu wengi hawaridhiki na nafasi walizonazo sasa kwa sababu wameshindwa kujitambua wao ni kina nani. Watu wengi wamemkiri Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini hawaifahamu nafasi yao katika ufalme wa Mungu. Labda nikuambie leo mpendo kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, haijalishi umefanikiwa au haujafanikiwa kwa viwango vya kidunia. Watu wengi wanajilinganisha kufanikiwa kwa kuangalia watu wengine wamefika wapi. Nataka nikuambie siku ya leo na nikuhakikishie, ninapenda ujue kwamba Mungu ana safari binafsi na wewe. Nisikilize tena. Mungu wetu huyu ana safari binafsi na wewe. Safari alionayo Mungu juu ya maisha yangu ni tofauti na safari ambayo anayo Mungu katika maisha yako. Kwa hivyo ni vizuri uka yield to the guidance of the Holy Spirit, ukajiachilia kwenye maelekezo na mwongozo wa Mungu katika maisha yako, badala ya kujilinganisha au kujiona kwamba haujafika au Mungu hajakupeleka sehemu fulani kwa sababu haujawa kama mtu fulani. Kwa hivyo nilikuwa ninaomba kwamba maisha yako ya kiroho yawe ni maisha binafsi yako na Mungu na si maisha ya kujilinganisha. Kwa hivyo vipo viwango ambavyo Mungu anataka kutupeleka, lakini ni vizuri tukawa established, tukapata conviction katika sisi ni nani ndani ya Kristo. Sisi ni watoto wa Mungu. Kuwa watoto wa Mungu hakutokani na kitu tulichokifanya. Kuwa watoto wa Mungu haitokani na accomplishment tulizozipata. Kuwa watoto wa Mungu kunatokana na sisi kumacknowledge Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.